Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa urais kwa tiketi ya chama chetu, jana tulikuwa Makunduchi, ilikuwa ni furaha kubwa sana na ilikuwa ni furaha ya pekee kukuona Mheshimiwa mgombea wetu ukicheza katika uwanja wa nyumbani. Leo ni furaha kubwa zaidi, ni furaha kubwa zaidi. Tuna furaha kukupokeeni nyote wawili hapa, wagombea wetu wa ngazi ya juu kabisa katika taifa letu. Mheshimiwa, nikitizama naona mabango hapa yenye ujumbe mbalimbali, na kuna bango moja pale la CHAMATA linasema karibu nyumbani. Mheshimiwa, tunafurahi kujumuika nawe hapa nyumbani Nungwi na Zanzibar kwa ujumla. Ndugu zangu wana CCM wenzangu, CCM oye! Tumewasikia hapa wazungumzaji wetu ambao ni wagombea wa nafasi mbalimbali wakizungumza mambo makubwa ya maendeleo ambayo yamefanywa na viongozi wetu hawa wawili, Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa makamu mwenyekiti ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Waheshimiwa wananchi wenzangu, leo hii tumepata tena darasa jingine la jinsi ambavyo viongozi wetu hawa wawili wamesimama kudumisha muungano wetu. Mtafahamu kwamba katika ulimwengu huu ni wachache na Tanzania ni muungano wa pekee. Na sisi sote na hasa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kimeasisi muungano huu kinasimamia kuendelea kuimarisha muungano wetu. Muungano wetu umeimarika sana kisiasa, na hivi sasa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti, muungano huu umeimarika zaidi kiuchumi. Na hiyo ndiyo azma ya wagombea wetu hawa wawili kwamba Tanzania iendelee kiuchumi, Zanzibar ipae kiuchumi. Mheshimiwa mwenyekiti na Mheshimiwa makamu mwenyekiti, katika hotuba zenu, katika wito mliotoa kwetu sisi kama wana CCM na kama wasaidizi wenu, mmesisitiza amani, mshikamano na kudumisha muungano wetu kwa vitendo. Sisi tumeshuhudia hilo, na labda hapa kati ya mengi yaliyosemwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nizungumze moja ambalo limeshazungumzwa, lakini ningependa kulizungumza kwa msisitizo. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa, katika kazi nyingi ulizofanya katika taifa letu, kulinua taifa letu kiuchumi, hatuwezi kusahau na hatutachoka kufanya rejea kwenye kazi kubwa uliyofanya katika kuandaa na kushiriki katika filamu ya The Royal Tour. Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao ulitupa fursa ya kuhudumu nje ya nchi, tunataka kukuhakikishia kwamba hii imekuwa ni nembo ya ushupavu, ni nembo ya kielelezo ambacho wewe Mheshimiwa umekibeba katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda kiuchumi. Zanzibar ni visiwa ambavyo vinasikika duniani kote kwa masuala ya uchumi, na wengi huita Spice Zanzibar kwa sababu Zanzibar ni Spice Island, ni kisiwa chenye manukato, kisiwa chenye viungo vya chakula na kisiwa chenye historia kubwa. Sasa kupitia Mheshimiwa The Royal Tour ni kama umeongeza utamu, umeongeza umadhubuti wa Zanzibar kama kituo, kama sehemu ya kwenda kwa ajili ya mambo ya utalii. Mheshimiwa, tunakumbuka vizuri sana ulipofanya filamu ya The Royal Tour, sisi ambao tuliwahi kukufahamu na ambao tulikuwa tunafuatilia historia yako katika uongozi wa taifa letu, tulikumbuka sana kwamba Mheshimiwa ulihudumu kama waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Rais Karume. Wakati huo Mheshimiwa, mchango wako ulipatia heshima kubwa taifa letu, ulipatia heshima kubwa Zanzibar kwa kuitangaza na kutangaza fursa zake za kiwekezaji. Uzoefu huo ulikuja ukautumia vizuri sana uliposhiriki na kuongoza filamu ya The Royal Tour. Samia oye!
Samia oye! Kupitia Royal Tour, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar hususan tumepewa hadhi mpya kimataifa, na matokeo yake sisi Wazanzibari, sisi wa Tanzania tumeyaona wazi. Hivi sasa kuna ongezeko kubwa sana la idadi ya watalii, kuna ongezeko la ndege za kimataifa kutoka bara Ulaya, bara Asia na Marekani, na vile vile juhudi hizi zimekwenda sambamba na upanuzi wa viwanja vya ndege ili kukidhi ongezeko hilo, na hapa Zanzibar tumeiona kwa vitendo. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka msingi zaidi ya utalii endelevu unaolinda maslahi ya taifa kwa pande zote mbili za Muungano. Utalii huu, ndugu wa Zanzibari na wa Tanzania, ni injini ya uchumi na unahusiana moja kwa moja na malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo kutufikisha miaka 25 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinipa fursa ya kuongoza kikosi kazi kilichoandika Dira 2050. Na katika kazi ile tulifika hapa Zanzibar, tukaonana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na yeye akatupa maelekezo, akatupa na maoni yake ambayo yalijikita kwenye Dira ya Zanzibar 2050. Nia kuu ni kujenga uchumi wa ushindani unaojitegemea na unaoleta neema kwa wananchi wote. Na kwa hakika Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameishi kauli hii. Amesema kabisa anataka Mungu akimjalia akakamilisha muda wake hapo tutakapotoa ridhaa, na ridhaa tunaiona hapa Mheshimiwa, anataka uongozi unaoacha alama. CCM oye! Mwinyi oye! Mheshimiwa, ubia huu kati ya jitihada zako wewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na jitihada za Dr. Hussein Ali Mwinyi zinakwenda kutupeleka Tanzania kwenye ngazi nyingine kabisa tunapoelekea miaka 25 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona juhudi zako katika kupunguza vifo vya mama na mtoto, na kutokana na juhudi hizo umepata tuzo ya Global Gates Goalkeepers. Ni ushahidi wa uwekezaji wa wazi katika rasilimali watu, jambo ambalo ni nguzo muhimu katika ilani ya CCM 2025 kuelekea 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu Wazanzibari wa Tanzania wenzangu, kauli mbiu yetu kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi na utu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameonesha wazi ni namna gani anataka kutimiza kauli mbiu hii kwa vitendo. Na tumeona pamoja na miundombinu, pamoja na madaraja, pamoja na vyombo vya usafiri, amewekeza sana katika rasilimali watu. Kwa sababu katika taifa lolote lile, katika jamii yoyote ile, utajiri mkubwa ni rasilimali watu. Na tumemwona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwekeza kwenye elimu, kwenye afya, kwenye upatikanaji wa maji, kwenye kuweka mazingira mazuri ya uchumi. Samia oye! Samia oye! Sasa tukiangalia jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tukaja kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hapa waheshimiwa, nimefahamu kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ana majina mengi. Wako wanamuita Mwinyi Maendeleo, Mwinyi Mabarabara. Mimi kati ya majina yote mheshimiwa, nililolipenda ni lile la Hussein Mabati. Hilo nimelipenda sana. Hussein oye! Hussein oye! Nikawa najiuliza kwa nini mheshimiwa wetu anaitwa Hussein Mabati? Kumbe nikaja kugundua kwamba katika ile miradi ya ujenzi, ili kulinda usalama wa wale wanaopita, mabati yanazungushwa yale kulinda ule mradi. Sasa kwa nini ameitwa Hussein Mabati? Ni kwa sababu ya nguvu kubwa na kasi ya ujenzi wa miundo mbinu, iwe barabara, masoko, skuli, hospitali na nyumba bora za wananchi. Ujenzi huu wa kisasa ni kielelezo cha Zanzibar kuelekea dira ya visiwa vyenye uchumi wa kisasa na huduma bora kwa kila mwananchi. Tuna kila sababu ya kuwaunga mkono wagombea wetu hawa wawili ili jitihada zao zitoshelezane, tupate Tanzania yenye neema, tupate Tanzania yenye ustawi. CCM oye! CCM oye! Samia! Mwinyi! Mheshimiwa, Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na hayo amewekeza katika msingi wa utawala shirikishi na jumuishi, na hii ni mojawapo ya nguzo muhimu sana za ilani ya CCM 2025-2030 na pia dira ya Zanzibar 2050 na dira ya taifa ya maendeleo 2050. Ndugu zangu, kwa yote haya ambao wameyafanya wagombea wetu, tunayo imani kubwa nao, na mimi nikisimama hapa natoa wito kwenu, natoa wito kwenu kwa Wazanzibari, natoa wito kwenu kwa Watanzania wenzangu. 29 Oktoba tunafanya nini? Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Alafu kuna tiki nyingine mbili, tunatiki, tunatiki. Zanzibar oye! Zanzibar eh! Zanzibar raha. Hatua zote hizi mheshimiwa, zimeweka bayana ni namna gani tunategemea kwamba tutapata ridhaa ya wananchi wote wa Tanzania. Urais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, urais wa Zanzibar kwako Mheshimiwa Dr. Hussein maarufu kama Hussein Mabati. Hussein Mabati oye! Hussein Mabati oye! Hivyo basi, ndugu zangu wa Zanzibari, ndugu zangu wa Tanzania, Dr. Samia na Dr. Mwinyi sio tu viongozi wa sasa, bali ni watekelezaji hodari, watekelezaji mahiri wa ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu na watafsiri wazuri wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 na Dira ya Zanzibar 2050. Wanaunganisha amani na mshikamano wa taifa letu, wanaongoza mageuzi ya kiutawala na wanaweka msingi wa Tanzania yenye uchumi imara, yenye ustawi endelevu na yenye heshima kimataifa. Hivyo basi, wananchi wenzangu, na leo tuko hapa Kaskazini Unguja, napenda kutoa wito wa pekee kwenu na kwa wote ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Huu ni wakati wa kuthibitisha imani yetu kwa viongozi hawa wawili. Ni wakati wa kuthibitisha kwamba tunawaunga mkono na tutawaunga mkono kwa kujitokeza kwa wingi tarehe 29 Oktoba kwenda kupiga kura, ili waendelee kufanya kazi ambayo wameshaianza, ili watupigishe hatua mbele kama taifa, tuwe mfano wa nchi za Afrika zenye umadhubuti, zenye uongozi imara, kwa kutafsiri ndoto ya dira yetu ya taifa kuwa uhalisia wa maisha ya kila Mtanzania. Tanzania oye! Tanzania oye! Samia ye! Samia ra! Hussein ye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hussein ra! Asante sana mheshimiwa. Baada ya kusema hivyo, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mgombea wetu maarufu kama Hussein Mabati, jina ambalo nalipenda sana. Hussein oye!
Haya, nyanyua bendera juu, tumkaribishe mgombea urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Mwinyi oye! Mapinduzi! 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 Kama noma, kama mbwai. Karibu sana Mheshimiwa mgombea urais wa Zanzibar.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, wenza wa viongozi wakuu mliopo hapa, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, wanachama na wapenzi wa CCM, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum.
Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mkutano wetu huu wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Pili, nichukue fursa hii kukushukuruni nyinyi nyote wana CCM na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli yetu hii. Hii inaonyesha nguvu tulizokuwa nazo Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Ndugu zangu, kama tunavyotambua, mkutano wa leo huu mgeni rasmi ni mwenyekiti wetu na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tutampa nafasi ya kutosha aeleze aliyokuja nayo. Mimi nitapata nafasi katika ratiba zetu kutembelea kuja kufanya kampeni katika mkoa huu. Wakati huo tutazungumza yaliyokuwa katika ilani yetu kwa mkoa huu ya utekelezaji pamoja na yale ambayo tumeyapanga kama alivyosema kwa muhtasari Dr. Khalid hapa. Kwa hivyo kwa leo yatoshe. Lakini kabla sijamkaribisha mwenyekiti wetu, ninapenda kusema maneno matatu mafupi. La kwanza, napenda nirejee kauli yangu ya kuhamasisha wananchi wote wa Zanzibar tudumishe amani, umoja, mshikamano na maridhiano katika nchi yetu. Hii ndiyo sera mama, na bila amani hakuna maendeleo ndugu zangu. Msingi wa maendeleo wa nchi yoyote ni amani. Kwa hivyo napenda nikumbushe hili mara zote na niwaombe wawakilishi wa bunge, madiwani, kila mmoja kwa upande wa CCM tukizungumza katika majukwaa, tuanze na kuhimiza amani, umoja, mshikamano, maridhiano katika nchi yetu. Hili ni la msingi kabisa kwa sababu mengine yote yanakuja baada ya hili, na ndiyo sera yetu kuu. Na hata ukiangalia ilani yetu utakuta jambo la kwanza ni hilo, kudumisha amani. La pili ambalo ningependa kulisema leo ni swala zima la maendeleo, ndugu zangu, kwa sababu kila mmoja wetu hapa angependa apate maendeleo. Tulinadi ilani yetu mwaka 2020 na tumetekeleza, na baadhi ya sekta tumevuka yale malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tunasema kwamba hamna sababu hata moja ya kuwa na wasiwasi kwamba tunayoyanadi sasa kwa ilani hii inayokuja ya miaka 5 ijayo hatutotekeleza, kwa sababu tumeonyesha wana CCM kwamba tukiahidi tunatekeleza. Tuliahidi na tumetekeleza. Mimi nilisema yajayo ni neema tupu. Kwa kweli neema tumeziona, na ninasema tena kwamba sasa yajayo ni neema zaidi. Ndugu zangu, jambo la tatu na la mwisho, napenda kutoa wito. Na wito wangu ni kwamba kwa wananchi sote, kwa wana CCM, kwa kweli tumefanya vizuri sana wana CCM katika mahudhurio ya mikutano yetu kama tunavyoona. Toka tumeanza kampeni tunajaza mikutano yetu kwa mahudhurio mazuri kama haya. Hili ni jambo jema sana. Lakini ndugu zangu, uchaguzi ni kura. Hamasa ni jambo moja, lakini uchaguzi ni kura. Kwa hivyo nitoe wito kwamba sote kama tulivyo hapa na wale ambao wako nyumbani, tarehe 29 Oktoba ikifika, asibaki mtu nyumbani, sote tukapige kura. Wale wote ambao tumejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, asiwepo hata mtu mmoja ambaye hatokwenda kupiga kura yake. Ni kwa njia hiyo tutapata ushindi wa kishindo ndani ya nchi yetu, tutaendelea kushika dola kwa pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo wito wangu mimi ni huo kwamba nakuombeni tujitokeze kwa wingi tarehe 29 tukafanye kazi muhimu ya kuchagua wagombea wetu wote. Ndugu zangu, sasa nimalizie kwa kutoa maombi kwenu. Nichukue fursa hii kumwombea kura mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mtampa? Kisha nijiombee mimi mwenyewe. Naitwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba kura ya kuendelea kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mtanipa?
Asanteni sana. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwaombea kura madiwani wetu, samahani, wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi, wawakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Mtawapa? Asanteni sana. Mwenyezi Mungu akubarikini nyote. Asanteni kwa kunisikiliza.
CCM oye! CCM hoye! Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi